Come here to send my condolence to the family on behalf of my family, on behalf of the people of Saboti, and on behalf of the people of Western Mulembe Nation has lost a great leader. And just like my brother Wamboka, I'm the first person to raise this issue when I heard the driver trying to narrate the circumstances that led to the accident. And I quickly raised issues. Number one, how will somebody drive into Gigiri find himself Naivasha? If he was so lost, how did he now manage navigate through all the way from Limuru to Naivasha peacefully if this guy was not in his rightful mind? Just to realize that he has lost and get a turn. Number two, normally when there is an accident, people get out, there is a scene for some time, people take photos. How come is only photos and narrative from only one driver? What happened to the 65 passengers? Number three, if this bus was traveling from Nairobi, and we know the time buses leave Nairobi to Western Busia is always from 10 a.m. around there about. How come it is arriving in Naivasha at 3 a.m.? If you look at the bus and how the damage is on the bus, it is not commensurate with the level of accident and the impact on that Mercedes Benz. These are questions that need to be answered by the government. Let us not sugarcoat it. Let us not just say there's a report autopsy that has come out and we call it a day. You are not going to lose leaders in this country and we bury them and we call it a day. Cyrus must be the last person to die without explanation, in mystery, in unclear circumstances. We bury and we move on. This one, the price of Cyrus' blood must be paid. And we'll not just leave, not just bury and keep quiet. We'll bury and continue investigation. And somebody should surely come up and respond to the cause of the death. It is not normal death, not normal accident. We are still asking questions, and the questions abound from all Kenyans asking questions. Where is the investigative agencies? Where are they? Why are we having contradictory statements from the witness, eyewitness? Why can't we have a press conference by the DCI? Why can't they come out clean? Why do just take the life of such an icon of politics in this country? He has built, even the current president has passed through his hands. Why is he quiet?
Mheshimiwa, the two of you have been quite vocal leaders from the Western region. We've seen Mheshimiwa Cyrus Jirongo was a huge proponent of the Luhya unity. The two of you are quite vocal speaking against the government. Sometimes as leaders, do you think as you move around, you fear for your life?
Hawa jamaa wa auction, wale ambao wanafanya Jirongo, hata saizi hata kama kwa moja kwa tunaona kwa mitandao kwamba pia wamemtumia akiwa maiti.
I believe life is given by God. You know, we've had mighty people also go down. Moi died. Nicholas Kipyator Kiprono died. So politics is about interests.
Tunashangaa hii ni mambo gani I understand mtu akishakufa tunathibitisha kwamba tunaanza kufanya mambo ya autopsy.
Okay? It's not that we are against government, but we take care of the Luhya interest in this government, okay?
Tunaona mtu kwa mochari, wanasema ya kwamba lazima anadaiwa kuwa
When the cake is being shared nationally, we want to know where is the Luhya cake.
pesa.
And that is not being against the government, my brother.
Nimeuliza katibu wa chama cha KANU ambaye anajua katika hii pesa ambayo ametaja milioni 50 for the last 30 years, hiyo ni pesa yake binafsi ama alitumia pesa kusaidia kampeni za Mheshimiwa Jirongo?
We want to know, mimi ni Mluhya, ukikata hapa utaona kuku, utaona nini. And you know, I cannot lie to it. When you see Kikuyu saying that Kikuyu Kalenjins are Kalenjins, sisi pia ni Waluhya.
Lazima tuangalie maneno vizuri.
So, even if you take away Wamboka and Caleb, what about their spirit?
Kwa hiyo mambo ya madeni na auction na mambo ya kuchukua vitu zako mahali zake hapana, ndio inachangia huyu jamaa kuwa na stress na depression na hata kukosa kuelewa.
You killed Jirongo today, what about his spirit? The spirit will remain. So, we are not going to be cowed down because if you speak, you will go down.
Kwa hivyo nataka ni report Sonko awache pesa ya kwanza bila kusema ya kwamba ati driver akienda kushtakiwa hawakubali.
No. We've had very powerful, nani hatakufa? Wewe ulijua Biwott atakufa? Kiprono, Kipyator. Si alikufa? Wewe ulijua Moi atakufa?
Hiyo ni makosa Namba 2, nataka nijue kwamba hii madeni ya Jirongo anadaiwa bilioni ilikuwa ni pesa yake binafsi ama alitumia pesa ya kama ni pesa ilikuwa ya chama ya KANU, wauza property ya KANU Kenya mzima, walipe madeni ya Jirongo.
Si hatakufa? So everybody, all of us are visitors here. We will not, hatutanyamazwa ndugu yangu. Kila mtu apatiwe share yake kwa hii Kenya. Lakini cha maana waache kuua viongozi wetu wa Waluhya.
Hapana kusumbua familia ya Jirongo kila wakati. Watu hawezi lala, hawezi kula chakula kwa sababu ya nini?
President has been here. I expected the president to comment about, to give a brief what killed Jirongo up to now.
Hii madeni yote Jirongo amesema sasa hiyo kama ilikuwa ni pesa Moi campaign, wauze property ya KANU walipe madeni ya
It's coming silently chini ya maji.
Yeah, so anakuja chini ya maji, anaenda.
Tumejua kwa mambo ya makaburi na mambo ya
Anatoroka.
Anaenda. Sisi tunauliza rais, nani aliua Jirongo?
mpaka mpaka kwa moja bado unapata Tumesema hii mambo
As a president, he owes us. Jirongo was his friend.
Let him come out and tell us.
Na rafiki yake bwana Mheshimiwa Rais ametoka hapa
Sisi tuko na maswali, maswali, maswali kama Waluhya. Watuambie kuliendaje.
azungumza mambo ya madeni ya asaidie hii familia.
Mheshimiwa, I know Parliament is in recess, but once Parliament resumes, are you probably going to file a petition to seek the Minister of Interior to give answers?
Hiyo ndio mzigo wetu sisi kama bawabu kwa serikali na pia kwa
Mheshimiwa Caleb has told you we will not leave any stone unturned.
Yeah.
Hii tutapelekana mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Jirongo alikuwa Jirongo, alikuwa mwanaume bwana. Huwezi kuombea na hii watu wanatembea tembea hapa. Cyrus was a man.
Yeah.
And we are going, hii tutafuatana naye. Yeah, we can't lose. Sasa utapata Jirongo mwingine wapi? Watu tuko nao ni bure kabisa, hakuna kitu. Boss, achana na hiyo maneno.
Asante mheshimiwa.